Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tunji qailaha min adhabin nar. Qala Allah ta'ala fil Qur'an al-Karim, ba'du billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan ya ayyuhalladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Ndugu zangu katika imani, hutuba iliyopita tulikuwa tunazungumzia kisa cha mauti wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, Mtume alianza kupewa taarifa mapema pale alipoambiwa na Mwenyezi Mungu, wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahum khalidun. Mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba hakuna kiumbe yoyote tuliojalia kwamba ataishi milele kabla yako wewe. Afa in mitta anta ya Rasulullah fahum khalidun, ikiwa utakufa wewe, ama makafiri walikutakia umauti wao ndio wataishi milele. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa inna wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, nafsi zote zitakufa na nyote tutakujaribuni kupitia shari na kheri, na kwetu mtarejea. Ndugu zangu, mtume wa Mwenyezi Mungu kafa. Alikufa, asbabu ya kufa kwake ilikuwa ni maradhi. Maradhi ya kichwa ndio ilikuwa sababu ya kufa kwake. Na aya ya mwisho kabisa ikateremka katika hija yake ya mwisho ya kuaga, aya inasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Aya inasema kwamba ogopeni, aya ya mwisho kwenye Qur'an, ogopeni siku mtarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha mwende mlipo yale ambayo mliyachuma, hakika yenu nyie hamtodhulumiwa chochote. Hilo aya ya mwisho. Mtume wa Mwenyezi Mungu usiku kateremka Jibril, anakuja kumwambia aende akawaombee dua Waislamu ambao wamekufa katika makaburi ya Baqi kule Madina. Basi mtume akaenda akawaombea dua. Alipokuwa narudi ndo kichwa kikaanza kumuuma, ndo maradhi yake ya kichwa. Maradhi ya kichwa ndio yamekuwa sababu ya kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, wanachuoni wanasema alipokuwa anarejea, walamma kana rajiu, alipokuwa anarejea kutoka katika makaburi hayo, wa huwa fi tariq, akiwa njiani, akaanza kupata yale maradhi ya kichwa mpaka aliporudi. Kwa hiyo alipofika, zamu hizi zilikuwa ni zamu za mke wake ambaye anaitwa Maimuna, ilikuwa ni zamu yake. Lakini Mtume wa Mwenyezi Mungu lama thaqula bi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam al-marad ja'ala yas'al azwajahu aina ana ghadan, aina ana ghadan.
Mtume aliposikia anawezewa maradhi yanakuwa makubwa, alikuwa anauliza wake zake, mimi zamu yangu kesho ni kwa mke gani? Nitakuwa wapi kesho? Nitakuwa wapi kesho? Kwa hiyo wake zake katika hii riwaya wake zake walimruhusu aende anapotaka. Fantakala ila baiti Aisha, Mtume akachagua kuingia kwa Aisha. Pale ndo wake zake walimruhusu. Katika riwaya nyingine wanasema kwamba Mtume aliwaita wake zake wote akafanya nao shura, kisha akawaomba enda akaugulia kwa bibi mdogo ambaye alikuwa ni Aisha. Kwa hiyo ala kuli hali aliugulia kwa Aisha maradhi yake. Alipokuwa pale kwa Aisha, Aisha alikuwa anamtendea haki kubwa, ikiwemo kumwombea dua, kumfanyia ruqya. Kisha anachukua mikono ya Mtume anapuliza, Bismillahir Rahmanir Rahim, qul huwallahu ahad Allahu samad. Kisha anasoma qul a'udhu birabbil falaq, anapuliza mikono ya Mtume, kisha anampaka Mtume. Kama tulivyosema, alipoulizwa alisema mikono ya Mtume na baraka kuliko yangu. Ndugu zangu katika imani, Mtume wa Mwenyezi Mungu maradhi yalizidi kuwa makubwa, kwenye homa na kichwa, masahaba wakafunga kitambaa kwenye kichwa chake. Ndugu zangu, Mtume maradhi yalipokuwa mengi, yalipomzidi akazimia, wa ughmiya alayhi, Mtume akazimia. Falamma afaq, alipopata kuzindukana Mtume wa Mwenyezi Mungu, qala lahu, akamwambia wake zake, hariqu alayya, nitekeeni maji katika mito saba tofauti, tekeni maji mnimwagie. Kumbe wakaleta maji katika mito tofauti, wakawa wanamwagia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Walipokuwa wakimwagia Mtume wa Mwenyezi Mungu akapata fahamu, akapata fahamu. Alipotaka kwenda kusali msikitini, falamma ahassa bilhifa, alipopata afadhali akaenda msikitini kutaka kusali. Alipoingia msikitini, dakhala almasjid, akaingia msikitini, wa huwa asibun ra'sa, akiwa amefunga kitambaa kwenye kichwa chake ili yale maumivu yapungue. Wa kana akhiru majlisin, na ilikuwa ni mwisho kabisa kikao chake cha mwisho kuingia kwenye mimbari. Ulama wanasema kaingia kukaa msikitini pale Mtume wa Mwenyezi Mungu akiwa anaumwa, kichwa kimechukua sana maradhi makubwa, ndugu zangu. Kaingia msikitini, wakaambia watu wamsogelee. Qala, akaambia watu, alayya, nisogeleeni. Kwa nini? Sauti yake ni ndogo sana. Kisha alipoambia watu wamsogelee, akawalani Wayahudi na Manasara, akasema wamechukua makaburi za mitume wao kuwa ni masjidi za kuabudia. Ndugu zangu katika imani, alipokusanya maswahaba akawaambia, inna abdan khayyarahu Allah baina an yatiyahu min zahrati dunya ma shaa wa baina ma inda. Akaambia maswahaba, kuna mja Mwenyezi Mungu amempa khiari achague mapambo ya dunia ama achague yale yalipo ambayo yako akhera. Mja huyo akasema anataka yale ambayo yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fabaka Siddiq, Abubakar Siddiq akalia, akalia kilio kikubwa sana. Alipolia watu wakamshangaa. Watu walipomshangaa wakasema, unzur, tazameni, ila hadhihi sheikh, huyu mzee analizwa na anaongea maneno kwa Mtume kusema hii kauli kwamba mtu amechagua aende kwa Allah ama aendelee kuishi duniani. Abubakar Siddiq analia. Abubakar Siddiq alikuwa ameshaelewa, ameelewa kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu kakhiarishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kufa au kuendelea naishi. Ndugu zangu katika imani, hii ni muttafaqun alayhi. Qabla alwafa bi arba'ati ayyam, kabla ya kufa kwa Mtume siku 4 kabla ya Mtume kufa. Ishtadda bihi alwajh, maradhi yamemzidi.
Fasalla bihim, Mtume aliwasalisha salatu maghrib, kaingia msikitini kawasalisha salatu maghrib. Faqara alaihim surata Al-Mursalat, akasoma suratul Mursalat, ndio aliwasomea. Wa inda al-isha zada alayhi al-marad, katika muda wa isha maradhi yalizidi sana, kawasalisha maghrib katika siku hiyo. Baada ya salatu maghrib maradhi yake yakawa yamezidi sana, kisha bihaithu annahu lam yastati al-khuruj ila al-masjid, hakuweza kwenda msikitini. Mtume maradhi yamezidi siku hiyo, hakuweza kwenda msikitini. Kisha akamtuma Aisha, fasala Aisha, akamuuliza Aisha, aswalla nas, maana nyumba yake siko, nyumba ya Mtume iko pembezoni mwa msikiti. Msikitini akasikia kimya, watu waswali. Fasala Aisha, akamuuliza Aisha, wameswali Waislamu? Aisha akamwambia, qala Aisha, Aisha akamwambia, ya Rasulullah, la, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, Waislamu hawajasali swala ya Isha. Mtume anaumwa maradhi makubwa. Aisha anamwambia hawajaswali, wa hum yantadhirunak, wanakusubiri ili waweze kuswali, walikuwa hawawezi kukimu mpaka Mtume awe pale. Mtume qala, Mtume akasema, vamulia maa, niletee maji. Aisha akamletea maji kwenye chupa. Alipoleta maji, Aisha akawa anamkandakanda Mtume, anamwagia maji ya baridi. Falamma arada an yakhruja ila almasjid ughmiya alayhi, Mtume alipojimwagia ile maji anataka kwenda msikitini kuswalisha sala ya Isha, akazimia. Falamma afaq, alipopata unafuu akasimama kutaka kwenda kusali msikitini. Falamma qama ila almasjid, falamma afaq, alipopata unafuu akasimama kutaka kwenda kusali msikitini. Falamma qama ila almasjid ughmiya alayhi marratan ukhra, alipotaka kwenda kusali msikitini akazimia tena mara ya pili. Hata ughmiya alayhi thalatha marrat, akazimia tena mara ya tatu. Kila akitaka kusimama ili asalishe Waislamu, Mtume anazimia, anaumwa sana homa. Ndugu zangu katika imani, arsala ilaihi Abi Bakr, basi alipoona hawezi tena kwenda kuswalisha, akamtuma mtu kwa Abubakar aende waswalishe Waislamu. Fasalla Siddiq, Abubakar Siddiq akawaswalisha watu radiyallahu anhu, radhi za Mungu zimwendee. Tilka al-ayyam, katika siku hiyo akawasalisha isha. Waswala adada ama adadu salat allati salla Abu Bakar Siddiq, basi akawasalisha watu Abu Bakar Siddiq swala zilizobaki. Wanasema wanachuoni aliswalisha sala ngapi? 15. Mtume hawezi tena kuja msikitini, iko ndani. Khamsa wa ashara swala, swala 15 Mtume Abubakar Siddiq anawasalisha Waislamu, Mtume yuko ndani, maradhi yamemzidi. Ndugu zangu katika imani, katika kitabu Rahiqul Maktum juzuu ukurasa wa 403 tunaambiwa na wanachuoni hawa, na katika Sahih al-Bukhari ukurasa wa 193, wakanat Aisha, wanasema kwamba Aisha alikuwa anamkataza Mtume, anamwambia usimpe mzee wangu kazi ya kusalisha, na wafia watu watasema kwamba mimi nampelea mzee wangu debe ili awe imamu. Akawa anamkataza Mtume kuswalisha. Basi ndugu zangu, lakini annabii sallallahu alayhi wasallam aba, Mtume akamkatalia akamwambia, wa asarra ala Abi Bakar, akawa anakazania Abubakar asalishe, mwambie Abubakar ndio asalishe. Na hii ni ishara ya kwamba baada ya Mtume kufa Abubakar Siddiq awe ndio imamu. Mtume akamkatalia na akawa anamwambia, nyie ndio wale ambao Mmemfanyia Yusufu fitna, nyinyi wanawake mnataka kuchonganisha, eh? Mtume akamwambia, nyie ndio swahiba Yusuf, nyie ndio wale wanawake ambao mmemfanyia na Yusuf vitimbi, mnataka kumfanyia na mimi. Mtume akawa amekataa. Hii iko kwenye Rahiqul Maktum ukurasa wa 403. Ndugu zangu katika imani, kabla alwafa bi thalathat ayyam, kabla ya mtume kufa kwa siku tatu. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Ibadallah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ndugu zangu, kabla alwafa, kabla ya kufa mtume siku tatu zilizosalia, Jaa Jabir, kaja Jabir ibn Abdullah akasema, akaja Jabir akasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, anasema nimemsikia mtume anasema kabla ya kufa kwake siku tatu, la yamutu ahadun minkum, asifi umoja kati yenu, yani Muislamu yoyote asifikiwi kufariki illa wa huwa yuhsin dhanna billah. Mtu wowote ukihisi kwamba unakufa, ukaona hapa hii bunduki leo nakufa leo, ama ukaona tu hatari ya kwamba mimi nakufa, la kwanza la kufanya kama Muislamu, mzanie Mwenyezi Mungu zwana nzuri. Mzanie Mwenyezi Mungu nini? Zwana iliyokuwa nzuri. Usimzanie Mwenyezi Mungu vibaya. Zani kwamba Mwenyezi Mungu atanisamehe madhambi yangu, leo nimekufa, Allah atanisamehe. Nimemkosea lakini Mwenyezi Mungu atanisamehe makosa yangu. Ndio Jabir anasema mzanie Mwenyezi Mungu kheri. Ndugu zangu katika imani, kisa ni kirefu lakini muda unakwenda, leo tuna jambo jambo tumalize. Kabla alwafa bi yaumain, kabla ya siku mbili mtume afe, nini ilitokea ndugu zangu? Wa fi yaumi sabt, ilikuwa ni Saturday. Anasema wajada fi nafsihi khifa, kapata khifa, kapata nafuu kidogo. Kabla ya siku mbili mtume kufa, kapata unafuu, kaamka salama. Alipoamka salama, fakharaja baina rajulaini, katoka watu wawili wamemshika huku na huku, li salati dhuhuri, kwenda kusali swala ya dhuhuri. Ndugu zangu, wa Abu Bakari yusalli binnas, Abu Bakari alikuwa anasalisha watu. Falamma raahu Abu Bakari, Abu Bakari alipomwona mtume anafungua pazia, dhahaba, alisogea kama vile anataka kumpisha mtume, ili mtume yatima, ili mtume ahitimishe kuswalisha. Mtume Abubakar alikuwa anaswalisha. Alipomwona mtume anafungua pazia akasogea ili mtume ndio aendelee anawasalisha Waislamu. Lakini mtume Mwenyezi Mungu alimkataza kwa ishara, akamwambia bakia hapo hapo, bakia hapo hapo. Mtume akasema niikalisheni, ajlisani, niikalisheni, ajlisa, wakamwikalisha pembeni ya Abubakar Siddiq. Abubakar Siddiq akagoma, siwezi nikakusalisha ya Rasulullah. Basi Abubakar Siddiq akampa mtume asalishe, lakini mtume sauti yake ndogo, akasema Allahu Akbar. Abubakar akasema Allahu Akbar, Samia Allahu liman hamida, Rabbana walakal hamd. Abubakar Siddiq akawa anaongeza ile sauti. Mtume anaumwa sana, hawezi tena. Ndugu zangu katika imani, kabla alwafa liyaumin wahid, kabla ya kufa siku moja mtume wa Mwenyezi Mungu, inabaki siku moja kabla ya kufa. Walamma wasallam, mtume alipobakisha siku moja kufa, akachukua a'ta ama a'taka sallallahu alaihi wasallam ghilmanahu, alichukua mtume watumwa wote, watumwa wake wote akawaacha huru. Watasaddaqa bisita au saba dananir, akachukua dirham 7 au 6 zilikuwa kwake, ndio akaunti yake na banka yake, akawapa, akazitoa sadaka dinari 7 akazitoa sadaka. Kisha akachukua silaha zake Akapatia maswahaba nguo za vita, kofia za vita, silaha zake, Mtume akapatia maswahaba zake. Ndugu zangu katika imani, siku moja baada ya Mtume kufa alifanya mambo ambayo yanatia huzuni. Kwa kumalizia, muda unabakia mchache sana, tujampu ili tufikie kisa cha mwisho kama nilivyoahidi. Tuache mengi mengi sana, lakini nayaacha yote ili tumalizie, dakika zinabaki chache. Mtume katika siku yake ya mwisho kabla ya kufa, ilipofika wakati wa duha, mida ya saa 4, kasali sala alfajiri ndio ilikuwa yake ya mwisho. Ilipofika mida ya duha, Mtume alimuita Aisha, alimuita Fatima binti yake. Muda wa saa 4 saa 5 akamuita Fatima binti yake. Fatima anasema Mtume fasaraha bishaiin, akamnong'oneza kwenye masikio, akamwambia kitu kwenye masikio. Fatima akalia, fabakat. Fatima akalia. Alipoona amemhuzunisha sana mtoto binti yake, akamwita tena, thumma saraha marra ukhra, kisha akamnong'oneza tena kwenye masikio Fatima, akatoka na anafurahi, anacheka. Ndugu zangu, Mtume akafa. Mtume kafa. Baada ya kufa Mtume, lakini hichi kisa sitokiacha, nitafanya darasa, maana palipitika mambo mengi sana. Jibril malakul mauti kaja na Jibril, malakul mauti kabakia nje kwa heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibril anaingia ndani. Jibril alipoingia ndani akamwombea idhini malakul mauti aingie kwa Mtume Muhammad. Ndugu zangu, Mtume alipokufa, Aisha anamuita nani? Anamuita Fatima, anamwambia Mtume alikuambia nini kwenye masikio ukalia, kisha akakuita akakwambia tena ukacheka, ni kitu gani alikwambia? Fatima akamwambia Mtume aliponiita sallallahu alaihi wasallam akanambia haya maradhi ndio yatamuua, hatopona tena, haya maradhi ndio itakuwa kifo chake. Nikawa nalia. Kisha aliponiita tena akanambia mimi binti yake Fatima ndio nitakuwa wa mwisho ama ndio nitakuwa wa kwanza katika watu wake kufariki. Kisha akamwambia fabashara, akanambia mimi ndio nitakuwa sayyidatun ama sayyidatu, nitakuwa queen katika wanawake wote wa peponi. Sasa aliponiambia hivyo kwamba mimi ndio nitakufa baada ya kisha kuondoka na nitakuwa queen katika wanawake wote wa peponi, nikawa ninacheka, ndio nilipokuwa natabasamu. Kwa hiyo ndugu zangu, kisa ni kirefu hakijaisha, lakini tunasimamishia hapa. Ima Ijumaa nyingine tukipata fursa tutakuja kuchambua vizuri na kumalizia vipi alikufa Mtume wa Mwenyezi Mungu, huzuni mkubwa, maswahaba wakazimia, wakachanganyikiwa. Aisha alipotoka nje analalamika, mata Rasulullah, Mtume anakufa. Maana alikuwa anamlea kwenye mapaja yake. Alipokuwa anamlea akaona kichwa cha Mtume kinafanya hivi. Alipoona anafanya hivyo kumgeuza geuza Mtume aseme, akamwacha akamfunika joo lake, kisha akatoka nje kwa maswahaba na anasema mata Rasulullah, mata Rasul. Aliposema hivyo maswahaba wanazimia. Omar akachukua panga. Ilikuwa ni kisa kizuri sana na ilikuwa kinahuzunisha sana mpaka Abubakar alipokuja kutuliza Waislamu. Tutaangalia Ijumaa itakapokuja, ima tuendeleshe hapa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.